Umependeza kwa ajili ya kupokea tuzo yako au unaenda kuwasapoti wenzako?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, nipo mzima wa afya. Najua muda mrefu hatujaongea hivi kwenye interview kama hivi. Hata watu wengi wananiuliza mbona baba hatukuoni unapost Instagram nini? Mbona bwana, unajua ingekuwa msanii mwingine kwa vitu ambavyo mimi nimewahi kuvifanya, saizi naamini angekuwa nyumbani anafanya kazi nyingine. Mfano hai tu nikupe kwa mfano, unajua kumchezesha rais sio kitu kidogo, eh? Ni content kubwa sana. Naamini kuna vitu vingi sana nimevifanya katika nafasi hii ya mziki, tasnia hii ya mziki wa Singeli. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa kama kioo, nimekuwa kama kaka katika umziki. Kwa maana hiyo sasa najipanga kufanya vitu ambavyo vitakuwa vikubwa na vitaniletea manufaa mazuri katika mziki wangu. Kwa hiyo mimi nipo mzima wa afya na hapa nimekuja nagombania tuzo katika mtumbuizaji bora. Naamini nyinyi waandishi wa habari wote mnajua kwenye swala hili la kutumbuiza, au sio bwana? Napopewa stage basi nakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa namna yake, umeona bwana. Kwa hiyo nipo hapa kugombania tuzo ya mtumbuizaji bora na niseme tu na furaha, na Mungu akijalia akiweka wepesi wake basi naweza nikaipata.
Well, wote tunakuangalia ukienda ndani kuna mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Yeah.
Ikitokea umeshinda, I mean, ikitokea umeshinda okay, itakuwa sawa, lakini ikitokea umeshindwa, natamani kujua ni nini ambacho kitatokea kwako.
Ndio. Nakumbuka tuzo za kwanza zile zilivyotoka, nimeweza kushinda tuzo tatu. Hata sasa hivi ukiangalia kwenye kategori ambayo nimewekwa katika sehemu moja ambapo hii nimeona kabisa watu ambao wameandaa tuzo wameona wakiniweka na mimi pamoja na hao wenzangu ambao mwaka wa jana niliwabwaga, kungekuwa na ukakasi mkubwa sana. Umeona bwana, kungekuwa na yani mtafaruku mkubwa sana. Yani watu wote wangekuwa na hofia ambao nashindana nao kwenye tuzo. Umeona bwana. Kwa maana hiyo sehemu ilipowekwa, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi bado ni mshindi. Umeona bwana, hizo sehemu ambazo sijawekwa mimi bado ni mshindi. Kwa maana hiyo kuna wasanii wengi sana na umeona watu mpaka wengine wanalalamika kwenye social media kwamba kwa nini wamewekwa sehemu hizi, kwa nini wamekuwa hivi. Lakini mimi kwangu sina sehemu yote ya kusema kwa sababu tayari huko nyuma nilishakuwepo katika hiyo sehemu na nimeweza kushinda tuzo tatu. Vile vile nikashinda tena tuzo nyingine, nimeingia tena kwenye nominees kwenye tuzo za Afrima. Kwa maana ukiniangalia, yani tena sina ule uoga. Yani sina ule uoga huo. Kwa maana hiyo chochote kinaweza kutokea, kushinda ama kutoshinda. Kwa maana hiyo mimi tu nimuombe Mwenyezi Mungu anipe hiyo nafasi niweze kushinda ili niweze kuongeza ile sehemu yangu ikae katika, yani ile sehemu za tunzo basi nyumbani kwangu iwe zizidi kujaa.
Okay. Umesema hapo umetajwa kuwania tuzo za Afrima. Je, tukisema wewe au niseme ni msanii gani wa Singeli ambaye anaipeleka Singeli International?
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuipeleka Singeli International zaidi ya Sholo Mwamba. Hata ukiangalia sasa hivi nina show nyingine ambayo Mungu akiweka tena wepesi wake, mwezi wa 5 naenda kufanya tena show Ujerumani. Umeona ni show kubwa, na hawa wazungu walikuja hapa Tanzania, tulifanya nao show makumbusho ambayo ilikuwa inaitwa Access, na sasa hivi tena tunaenda tena kufanya tena hiyo tamasha Ujerumani. Baada ya kuonyesha hapa umahiri wangu wa kuperform kwenye jukwaa, sasa nimepata show nyingine ya kwenda kuperform huko Ujerumani. Kwa maana hiyo ukiangalia ni njia zile zile ninazopita kwenda kuupeleka muziki kimataifa. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu kila siku aendelee kuniongoza kwenye nafasi yangu ambayo najua kabisa hii naweza kuifanya. Unajua kuna wasanii wengine wanaweza kufanya singeli, wanashindwa kusema. Kapteni Sholo Mwamba na nafasi yake na ni kaka yetu.
Unatamani wakupe hicho cheo kwamba wewe ni king wa Singeli?
Umeona? Natamani sana waseme siku moja, yani waseme bwana, sisi tunamheshimu sana Kapteni Sholo Mwamba kwa sababu wengi wao wamekuja wanaimba hivi wanamwangalia Sholo kama kioo chao. Umeona bwana? Yaani mimi naamini hivyo wengi wengi, kwa sababu kuna muda nakaa nao, kuna muda napiga nao story, mtu anakuhadisia kabisa. Umeona bwana, baba wewe bwana, wewe mzee ukamatiki, yani ukamatiki. Kwa maana na fly na naamini One day watakuja watu mmoja mmoja kusema, kwa sababu huu mziki na sasa hivi hao wanakuja kufanya generation yao ili walete nao wapate hamasa. Kwa maana hiyo mwingine anaogopa kusema hivi, anajua nikisema hivi nitampa credit ambazo Sholo Mwamba zitamuongezea katika mazingira fulani.
Lakini mtaani wanasema wasanii wa Singeli wanaongoza kwa uchawi, na wewe kama unaweza kuwa pale top, it means umewazidi kiuchawi. Unatumia uchawi mzee wangu.
Hapana, hapana, hapana. Huko sipo kwenye masuala hayo. Wewe mwenyewe au waandishi wa habari wengi wanajua mimi mtoto wa mtaa, alafu mimi watu ninaokaa nao ni washikaji fulani hivi, unajua, au sio bwana? Hawezi hata siku moja kwambia Mwambageu mchawi hivi na vile, umeona, au Mwambageu tumemwona kaenda kwa mganga, au washikaji ninaokaa nao, naamini hiyo itakuwa ni kitu ambacho watanisema kwa ubaya, kwa ubaya. Kwa maana hiyo sipo huko, na ndio maana unaona mimi hata safari yangu ya mziki inaenda hatua by hatua, hatua by hatua. Ungeniona nimeenda fumu, au sio bwana, ungesema hapa kuna kitu. Na mtu ambaye anaenda juu zaidi kwa mambo yao ya ushirikina, anashuka, unamwona anashuka anapotea. Kapteni Sholo Mwamba unaona niko pale pale, au sio bwana? Yani vile vile, na sasa hivi kama unavyojua nina makampuni ambayo tayari nimeshaanza kuingia nayo ubia wa biashara, au sio bwana? Nimesimama hapa, nipo hapa naenda kwenye swala tunzo, lakini nina ndugu zangu hao wanaitwa Nanasi ambao ni wauzaji wa magari, na siku si nyingi ni kama nilivyowaambia, wataniona narudi kwenye mitandao ya social media kwa nguvu kabisa ambayo hawatoweza kutarajia. Unajua kuna muda mwingine unatamani kuwaona hivi hawa wanafanya kiki zao, sijui huyu ana hivi hivi na vile. Nitakuja na kiki nyenyewe mtashangaa.
La mwisho Sholo, la mwisho. Wasanii wenzako wa Singeli akiwemo Balaa MC juzi tu hapa amesikika akisema kwamba hizi tuzo ni za mchongo, sababu yeye mwaka jana ameshiriki na hakupewa na alikuwa na amefanya mambo makubwa. Mwaka huu ameamua asishiriki. Kuitwa tuzo za mchongo na wasanii wenzako wa Singeli, iwe umechukuliaje, ikiwemo mmoja tu ambao mmedominate sana hizi tuzo mwaka jana,
Amesema nani huyo?
Balaa MC?
Msanii namkubali huyo. Sasa Balaa MC, nimeambiwa hapa na mwandishi wa habari kwamba kuna kitu umekifanya huko kwa kuongea kashfa ambayo sio nzuri. Ewe msanii wa Singeli, nikuombe yoyote yule ambaye sisi mziki wetu ni mchanga, hatuna haja sasa hivi ya kuanza kupiga makelele. Umeona bwana, hivi na vile, sisi ndio tunatakiwa sasa tujitoe kimasomaso, tuonyeshe support yetu, tuonyeshe nguvu yetu, ili hawa waziri aliyeingia sasa hivi ni mpya, naibu wake ni mpya. Umeona bwana, hawa watu bado hawajatukuta sisi kwenye ile formula yetu ya mziki kama mwanzo akina Mchengelo wakati wanatusapoti. Sasa ukianza kuongea vitu ambavyo sio vizuri na watu ambao unabishana nao ni serikali, umeona, inatujengea sisi sifa mbovu, au sio bwana? Na kwa sababu hiyo ameongea Balaa, lakini ungeongea mtu kama mimi, na mimi ingekuwa ni content kubwa sana kwa watu wengine tofauti tofauti, lakini nimeona sio wakati sahihi wa kwanza kuongea, oh, tunzo hizi za mchongo, tunzo hizi hazifai. Sio wakati sahihi. Wakati ukifika unaona kabisa hapa nimefanyiwa kitu kibaya, basi unajua zile bwana, unaweza kuongea, lakini kwa sasa hivi hizi tunzo sisi wasanii wa Singeli tunatakiwa tuzisupport, tuzipe nguvu, tuziongelee kwa nguvu ili ziweze kutufanyia sisi mazingira yetu.
Basi Sholo, sisi tukuache uende ndani. Neno la mwisho kwa ndugu zako.
Saluti wanangu. Yaani neno la mwisho kwenu nyinyi waandishi wa habari, nawapenda sana. Mwah.
I don't know.